Rais William Ruto amewataka wakazi wa kaunti ya Kisii kuasi maandamano ya kushinikiza kushuka kwa bei ya bidhaa na badala yake washirikiane na serikali kufanikisha miradi ya maendeleo. Akitoa ahadi kochokocho kwa wakazi hao ikiwemo ujenzi wa barabara, miradi ya maji na masoko, Rais Ruto amesema kwamba serikali yake itahakikisha mafisadi wamekabiliwa kwa mujibu wa sheria. Hebu tusikize.
Waulize hata nyinyi watu wa Nyamasege, hata kama wewe uko na ujuzi kiasi gani, hata wewe ni hodari kiasi gani, ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itateremka chini? Niwaulize, hata kama wewe ni shujaa kiasi gani, hata kama wewe ni uganga sijui uchawi, hata kwa dawa, bei ya unga inaweza kuteremka ati kwa sababu umevaa sufuria kwa kichwa? Sio ni ujinga ama ni upumbavu ama ni yote mbili? So tafadhali jameni, mimi nataka niulize ndugu zetu, tuwache kuwahadaa Wakenya ati tukifanya maandamano tuharibu mali ya wananchi, tuharibu biashara ya watu, tuharibu tuchome lami. Saa hii tumekuja hapa kuanzisha hii lami tujenge. Mimi nataka niwaulize, mnataka hii pesa tunatumia kutengeneza hii lami ati mtu wakuja wakishe moto hapa haribu achome lami? Ah, bana, hiyo mchezo wa kwende ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana?
Na mtazamaji, Spika wa Bunge la Seneti Amason Kingi ameitisha kikao maalum.